Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba Zuchu kama Zuchu unaambiwa kwamba sasa hivi ameonekana kukolea. Ameonekana kukolea katika penzi zito ambalo tunaona kabisa kwamba ni kama kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameonekana kukolea haswa katika jambo hilo ambalo linaonekana kuendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa basi, bila kupoteza wakati, tunaambiwa kwamba jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba tunaambiwa bwana, ni jinsi ambavyo Tanasha Donna Oketch anavyojisikia kuona mambo yanavyozidi kwenda, na unaona ni jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa taratibu, yalianza kama utani na mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba imekuwa ni kweli. Yani jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda inaonekana mambo kuwa ni kweli. Watu walianza kusema kwamba inawezekana Zuchu pengine na Diamond pengine wanafanya kiki ili kuweza kuaminisha mashabiki. Lakini sasa hivi tunaambiwa kabisa kwamba Zuchu yeye mwenyewe kwa jinsi mambo yanazidi kwenda ni kwamba yeye mwenyewe ameonyesha kabisa kwamba kudata, sio kudata katika jambo hilo la Simba. Inaonekana kabisa kwamba Zuchu bwana kadata kwelikweli, kadata sana, na tunaambiwa kwamba amedata kwa sababu tunaona Simba anampa vitu hadimu ambavyo hajawahi kupata. Mpaka kulegeza macho namna ile ilikuwa sio kitu cha masihara. Kwa sababu tunaona walikuwa pamoja chumbani, Diamond akiwa anampapasa, anashika shingo, anashika wapi, unajua tena mahaba, wanasema mahaba ni uwe, mahaba ni teketeze, au sio bwana? Kwamba Simba bwana alikuwa anashika kokote anakotaka na mambo yanazidi kukolea. Lakini hii inaashiria kabisa kwamba kuna kitu ambacho pengine inaweza ikawa ni kweli au sio kweli, lakini sasa mpaka amefikia staili hiyo inaonekana kabisa kwamba Chibu Dangote Simba inawezekana kabisa kwamba amemlambisha asali bwana Zuchu, na kwa namna moja ama nyingine Zuchu kakolea haswa. Unaambiwa kakolea haswa na kiasi kwamba mpaka anapagawa, au sio? Tunaona katika ile event ya Mahaba Ndindindi usiku pale wa Mahaba, tunaona Zuchu alikuwa anaona aibu, alikuwa anaona aibu kabisa hata kumwangalia usoni mzee mzima, au sio? Alikuwa anaona aibu, na ni kitu ambacho watu wengine walikuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje Zuchu tangu lini aanze kuona aibu kuweza kumwangalia hata usoni Simba. Ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje, imekuwaje mpaka Zuchu amefikia stage ya kuona aibu. Lakini sasa kwa namna moja ama namna nyingine ni kwamba kama penzi lipo basi litaonekana wazi na watu watatambua kabisa kwamba kuna uwepo wa mapenzi kati ya Zuchu pamoja na Simba, kwa sababu wengine wamekuwa wakibishana kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba haya mnayoyaona sasa hivi kweli haya sio mapenzi, bali wanachezeana kwa namna moja ama nyingine. Ni kwamba Diamond anamchezea mtoto wa watu. Anamchezea mtoto wa watu, na inawezekana kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zuchu pengine ameingia kwenye mtego ambao alikuwa hajui kwamba huu ni mtego, kwa sababu ukiangalia vizuri katika comment mbalimbali wengi wamesema kwamba Zuchu bwana ajiangalie sana kwa mambo ambayo yanazidi kwenda, inaweza ikaleta shida hapo baadaye. Asipokuwa makini yatakuja kumtokea puani, kwa sababu watu wana mifano hai kabisa na wanaangalia jinsi ambavyo mapenzi yaliyopita. Alianza na Wema, Diamond alianza mbali sana, alianza na Wema kipindi hicho, lakini baada ya hapo tunaona kabisa kwamba akaachana naye akaenda kuwa na mahusiano na Zari. Alipokuwa na mahusiano na Zari, mwisho wa siku penzi lilivunjika vipande viwili na wakaachana.
Kwa hiyo watu wanazidi kuangalia. Baada ya hapo akaenda kwa Tanasha, nako pia alikaa naye na walifanikiwa kupata mtoto na mipango ilienda vizuri. Waliweza kwenda Kigoma miaka 10 ya Diamond Platnumz, na baada ya hapo alitamani kumuoa Tanasha. Alitamani kabisa kumuoa Tanasha, lakini sasa Tanasha inavyosemekana kwamba bwana mipango haikuwa vizuri. Mipango haikuwa vizuri na kwamba kila mtu alikuwa na mitazamo yake. Diamond anataka hiki, Tanasha anataka hiki. Basi ilikuwa ni jambo ambalo wengine walikuwa wanaangalia kabisa kwamba pengine inaweza ikatokea labda pengine ndoa. Lakini kwa bahati mbaya nako pia penzi likavunjika. Hamisa naye pia mimi pia najiuliza mpaka leo hii kwamba alikuwa na mahusiano na Diamond, mbona hatujawahi kuona akiwa naye, labda pengine kupiga picha wakiwa pamoja, hatujawahi kuona kabisa. Lilikuwa penzi la kufichwa asikwambie mtu. Alifichwa sana. Alifichwa, unaambiwa kama vidonge vya ARV. Nadhani unaelewa vidonge vya ARV, mtu anayemeza lazima avifiche. Kwa hiyo sasa unaambiwa kwamba Zuchu bwana sasa hivi ndo ameingia katika penzi zito na Simba. Na tunaona mahaba ni uwe, mahaba ni teketeze, au sio bwana, mahaba nazi saba, penzi limekolea nazi, asikwambia mtu limenoga sana. Lakini sasa linapokuja swala sasa la wazazi ili waweze kutoa go ahead kwamba kwa namna moja ama nyingine waweze kutia baraka. Tunaambiwa Uncle Shamte, kwa taarifa nilizozipata kwamba waliweza kupeleka kule barua katika visiwa vya Pemba, na mwisho wa siku hatujajua kilichokuwa inaendelea, lakini inawezekana katika michakato ya hapa na pale katika kutafuta baraka za wazazi. Lakini pia tunaambiwa kwamba mamake Zuchu Khadija Kopa hana neno, hana shida na mtu, yeye anachotaka tu ni kwamba binti yake awe na furaha. Kwa hiyo Simba kama anataka kumchezea basi linaweza kuja kuwa ni jambo jingine kabisa. Na kwa namna moja ama nyingine barua ikikataliwa, labda pengine posa ikikataliwa, basi inawezekana kabisa kwamba Zuchu ashindwe kuolewa na Simba. Kwa hiyo akabaki tu kuwa ni naweza kusema kwamba side chick wa kawaida, na mwisho wa siku ndio hivyo tena wakaweza kumwagana. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili jambo? Shusha maoni yako hapo chini katika upande wa comment section, uniambie kabisa kwamba kwa unavyoona penzi la Zuchu pamoja na Diamond unalipa asilimia ngapi kwamba ni penzi ambalo pengine lipo lina exist kama sio maigizo. Kwa hiyo utadondosha hapo maoni yako, utaniambia kwamba wewe unaonaje kwa jinsi unavyoangalia, kweli hawa watafika mbali, tuwape muda gani? Waswahili wanakuambia tuwape muda gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.